Kila kitu ni jitihada na hakika hakuna kitu kirahisi kupatikana. Ndivyo unavyoweza kusema hasa unapoitazama safari ya Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa ambaye hivi sasa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Ukurasa wa safari ya maisha yake uling'oa nanga Mei 31, 1960 alipozaliwa katika viunga vya Bunena mkoani Kagera nchini Tanzania. Na yote hivi sasa yamekuwa ni historia njema na hakika yenye kupendeza. Je, safari yake ya wito ilikuwa ni safari ya namna gani? Na je, imekuwa ni rahisi na ngumu kwa kiasi gani kuaminiwa katika nafasi mbalimbali alizofanyia utume wake? Yafuatayo ni mahojiano kati ya Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, na Radio Maria Tanzania, yakiongozwa nami Eric Pasco Jr.
Huo unyenyekevu, tukajishusha, tukakubali kabisa kwamba sisi hatuna uwezo, tukakubali kabisa kwamba sisi.
Safari ya wito ni safari ndefu yenye milima na mabonde, lakini kwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, tarehe 2 Septemba 1990 aliwekwa wakfu kwa padre na Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alipofanya ziara ya kitume nchini Tanzania. Je, aliisikiaje sauti ya wito mtakatifu? Na siku ya Septemba 2, 1990 ilikuwa ni namna gani kwake?
Mimi tangu nikiwa shule ya msingi, na kwa kweli nilikuwa hapa Tabora miaka ya 67 nilipoanza darasa la kwanza, nilipenda kwanza, sio mimi tu, wazazi wangu wao wenyewe wote. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo wa Katoliki, baba, mama, hata bibi yetu mzaa mama, yeye alikuwa sio tu Mkatoliki bali alikuwa ni katekista. Sasa sisi tangu nyumbani huko tulipata bahati hiyo kwamba kila jioni, nakumbuka sana mimi, kila jioni tukikaa na bibi yetu huyo Lucia, alikuwa anatusimulia mambo ya Biblia, hasa yale ya Agano la Kale. Tulikuwa tumekaa basi kabla ya mlo wa jioni hapo, wakati mwingine kama kuna baridi tuko tumeyazunguka mafiga hayo kwenye moto unaowaka, basi anaanza kutusimulia Biblia kwenye nani hizo historia za Agano la Kale, ilikuwa inafurahisha sana. Tukaanza kuvutika, alafu tukapenda kwenda kanisani mara nyingi, kwenda kuhudhuria ibada hizi za misa takatifu na sio hilo tu, bali baadaye kwa vyote tulianza kwenda kwenye mafundisho. Na bibi mwenyewe kabisa, mimi nakumbuka akaanza kuniomba na niambia, wewe kwa nini usiende huko unakuwa mtumikiaji kama hao vijana wengine wanavyoenda kutumikia? Basi nikapenda, nikaanza kwenda kutumikia hizi ibada za misa takatifu. Basi polepole baadaye nilipofikia darasa la 5 la 6 nikaendelea vizuri. Nyumbani siku zote wazazi wetu tulikuwa tunafuata, kwanza lazima twende kanisa. Alafu sio hilo tu, ilipokuwa inafika hata kwenye nani sherehe zetu za somo zetu na watakatifu nyumbani, nakumbuka tulikuwa tunazisherehekea sisi na wanatupatia zawadi na nini, basi vyote hivi vikawa vinatuvuta. Alafu nyumbani hapo wazazi wetu mpaka leo mama ambaye amebaki, sisi tusingeweza kulala jioni kabla ya kusali. Nakumbuka ilikuwa hata kabla ya wakati mwingine hakuna kula jioni kabla hamjasali sala za kwenda kulala. Basi yote yakatuingiza katika maisha yao ya Ukristo, maisha ya kupenda basi ya mambo ya kimungu, ikakuwa hivyo. Sasa nakuja kumaliza darasa la 6 ndiko imetoka hiyo ya kutaka kufanya mitihani hiyo, mtihani wa kuingia seminari. Nikajiandikisha na mimi basi, kumbe nikawa kwenye orodha ya hao vijana ambao wanataka kufanya mtihani wa kwenda seminari. Na wakati ule nilikuwa katika wilaya ya Biharamulo, huko nilikuwa darasa la 6 ya Kagera huko. Basi kumbe na tulikuwa karibu kabisa, baba alikuwa ni mfanyakazi bwana afya wa wilaya, na alikuwa anaishi jirani kabisa na seminari ndogo ya Katoke. Na mimi mara nyingi nilikuwa primary school, tunakwenda tunakaa na hao wa seminari, tunacheza michezo nao, basketball, tunacheza volleyball, mpira wa mkono na wa kikapu. Basi Nikawa navutika mara nyingi kwa vyote zamani, hata vile vile nikaona na mapadri hao na wao walikuwa wanatuvuta mno, wakija nyumbani watembelea wazazi wetu, tunakaa nao na nini, basi yote yakana yananivuta. Baadaye nikaamua sasa, nikasema na mimi ningelipenda kufanya mtihani wa kuingia seminari. Kumbe nikafanya mtihani wa kuingia seminari, nikawa na lengo hilo, na mimi siku moja niwe padri, kwa sababu tulijua wanaingia seminari wanaenda kuwa mapadri. Kumbe ikawa hivyo. Niseme ni matukio mbalimbali, alafu kukutana na watu mbalimbali, mazingira mbalimbali, kuanzia nyumbani kabisa katika familia yangu, niseme wazi kabisa, na hilo labda nilisema kwa sababu nafikiri inaweza kusaidia hata familia zetu hizi. Tunazungumza swala la kukuza miito. Kwa vyote miito inazaliwa na inalelewa, alafu miito haitoki nje tu kirahisi hivi hivi, hapana. Mtu atakuwa nao sawa, najua kabisa kwamba neema ya Mwenyezi Mungu, lakini hiyo neema inabidi isindikizwe, ikue kusudi na huu wito uweze kukua. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba imekuwa ni mazingira ambayo kweli yamenifanya nipende tangu mwanzo kuona upadre kama ni kitu ambacho naweza na mimi nikafanya, na baadaye basi nikawa nimeingia seminari, nikaanza kusoma, nikafuata hatua hizo zote mpaka kuja kufikia kwenye upadre. Haikuwa rahisi, lakini basi changamoto zilikuwepo wakati mwingine. Kwanza hata kabla sijaingia seminari ya Katoke hiyo, kwanza kidato cha kwanza ilikuwa kazi ngumu. Sasa mimi nilikuwa nimeshinda mitihani miwili, mtihani wa kwenda seminari alafu na mtihani wa kwenda sekondari. Shida kubwa ikawepo hapo. Walimu wangu ambao walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri kabisa, haina matatizo, hawakutaka kwamba nifuate zaidi niende seminari. Siwashtaki lakini walifikiri vizuri niende sekondari. Basi ikawa kuna mvutano, lakini wazazi wangu wanataka niende seminari. Basi kumbe ikawa mvutano kati yangu mimi na wazazi wangu, baba mama, alafu na mvutano kati yangu mimi na hao walimu wangu. Lakini baadaye Mungu bariki na baraka ya Mungu, labda ni nguvu za Mungu zikazidi haya ya kiulimwengu. Ndio na mimi mara moja nikakubali, baada ya kuwa tumevutana hata mpaka wakanipeleka kwa Baba Rekta aliyekuwepo, nakumbuka wakati ule marehemu sasa Father Martin Karugira, ambaye baadaye alifanya kazi TC pale TEC kwenye idara ya katekesi. Basi ndiye alikuwa rekta wakati ule. Waliponipeleka kwake, baba alinipeleka kwake kusudi niweze kuamua sasa kama nataka kuendelea na kuingia kwenye seminari au hapana. Basi na mimi kwa kweli ilibidi nikubali tu, sema sawa, mimi nitaingia seminari. Na tangu hapo sikupata shida tena. Hata nilipoenda baadaye kutoka seminari nikaenda Itaga, nikamkuta sasa askofu mtangulizi wangu, Askofu Mkuu Ruzoka, mtangulizi wangu hapa ndiye alikuwa Baba Gambera pale rekta. Basi nakumbuka namaliza kidato cha sita, hakuniuliza swali kama mimi nataka kwenda kuendelea na seminari hapana. Sasa wewe unajua unaendelea tu. Na kweli nikamwambia kama ulivyotabiri, kwa kweli mimi nakwenda nitaenda Jeshi la Kujenga Taifa, lakini nikitoka huko mimi nataka niendelee na wito wangu, nataka kwenda seminari kuu. Basi ikawa hivyo, na ajabu kabisa tuliomaliza pale Itaga ambao tulikuwa tunatoka kwetu huko, tulikuwa watatu. Hatimaye wenzangu wote wakawa wameamua kutuendelea, lakini mimi basi nikaweza kuendelea na seminari. Kumbe nikaenda seminari ya Kibosho. Baada ya kumaliza seminari ya Kibosho filosofia falsafa, nikaenda seminari ya Segerea Dar es Salaam mpaka kufikia kwenye upadre. Swali nalo niuliza hilo mwaka 1990, hiyo tarehe 2 mwezi wa 9, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu sasa alipofanya ziara yake ya kichungaji ya kitume hapa Tanzania, basi kwenye viwanja vya Jangwani, na mimi nikawa kati ya hao 41 waliowekewa mikono, nikawa padre.
Januari 18, 2008 ni moja ya siku za kukumbukwa katika safari ya Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa. Ni taarifa ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ya kumteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki Kigoma. Je, Kardinali Rugambwa alipokea taarifa hizo akiwa wapi na ilikuwa ni siku ya namna gani?
Ya kwanza ilikuwa ni mshtuko kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi huko Roma kwenye idara ya uinjilishaji kama afisa na ilikuwa ni baada ya miaka takriban 6 sasa, na mimi nitegemea naendelea. Na kawaida tulipokuwa tukienda miaka hiyo, sio siku hizi mambo yameanza kubadilika na kanuni taratibu zimebadilika. Ukienda sasa mtu sio lazima akae kadiri ya katiba ambayo iko wazi, kila mmoja anaweza akasoma tu.
Imebadilika. Zamani ilikuwa mtu angeweza kukaa muda mrefu hata bila kikomo, mpaka hapo labda atakapoamua kuondoka au ameitwa nyumbani na askofu wake, au labda Vatican wamesema basi natosha na kushukuru ndo naondoka. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Unaona, ukienda kwenye nani, katiba iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francis imeandikwa kuhusu hizi kazi, basi zina muda wake. Hata hao maafisa wanaokwenda kule watafanya miaka 5, baada ya miaka 5 inabidi waone tena kama wanaweza kubaki pale, basi watafanya hivyo. Na baada ya miaka 5 hiyo tena, baada ya muda 5 mingine 10, ikifika 10 wanashauriwa warudi huko kwao ambako walikuwa wametoka, au majimboni au kwenye mashirika ya kwa wakfu hao. Sasa sisi wakati wetu hapana, unaingia mnaingia. Kumbe mimi nilipopata taarifa hiyo, kwa vile nilikuwa napenda kufanya kazi pale, nitaka kuendelea kufanya kazi pale. Sasa ghafla naambiwa kama umekuwa askofu, kwanza ilinishtua. Sasa basi niache tena kazi hii ya hapa nirudi nikawa askofu. Sikuogopa kwamba siwezi nikafanya kazi ya askofu au kufanya kazi kama askofu, hapana. Isipokuwa ule mshtuko ukawa umeingia, alafu ya kwa vyote kuna makando kando mengine, afya sijui na vitu gani vingine vyote, tunaanza kujiuliza kama wewe kweli unafaa au unastahili kufanya kazi hiyo. Hapana, sio kwa sababu hustahili, kwa sababu huna nani sifa hizo, hapana. Lakini basi kibinadamu kuna madhaifu mengine, au tuseme kinguvu, hizi nguvu zako wakati mwingine unaweza kuogopa. Lakini basi nikasali sana, nimwombe Mwenyezi Mungu, akawa kweli namshukuru, alisikiliza sala zangu na watu ambao wengine ilipaswa tuwasiliane hata waliponiita kwa vyote kuniuliza kidogo, basi tukashauriana vizuri, nikawa nimesema basi mimi niko tayari kufanya kazi hiyo. Kumbe nikaenda, lakini inakuwa sio rahisi. Wakati mwingine usifikiri kwamba basi mtu akiteuliwa kwa askofu mara moja anaruka anakimbia anasema basi ndo nimeukata. Hapana. Ni kazi kubwa sana, wakati mwingine hata kusema ndio na kubaliana na hilo Baba Mtakatifu alipenda, kwa sababu mimi nilikuwa ofisini humo humo ambako ndo hii ofisi ndio hiyo hiyo inamsaidia Baba Mtakatifu katika kuwateua hao maaskofu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwangu mara moja ilipo Baba Mtakatifu alipoamua akaniita, mimi sikuwa najua kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa vyote kuna siri, sio siri, lakini kuna mambo mengine ambayo hayapaswi yafunuliwe kwa wote wanaokuwa kwenye ofisi hizo. Kwa mfano katika kesi hiyo ya kwangu, asingeniambia kama basi wako wanafanya uchunguzi, wanataka kufanya askofu, hapana. Kwa hiyo ikawa nani, ni bahati nilikuwa pale pale karibu, basi akaniita huyo mkubwa wetu alikuwa ni Cardinal Prefect, ameshaitwa na Mwenyezi Mungu, akaniambia mara moja, na mimi nikasema sawa sawa. Nika kama nilivyosema, basi inabidi ujipe muda. Basi kumbe ikaenda vizuri, ndio nikaondoka, nikaanza kujiandaa kurudi Tanzania kusudi niende sasa nyumbani kwanza kwa Rulenge. Mimi ni padre ambaye nilipadishwa kama padre wa Rulenge, sasa hivi wanaita jimbo la Rulenge Ngara. Basi nikarudi nyumbani nikapumzika kidogo, nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwekwa wakfu huo, kupewa uaskofu. Basi kumbe ndio ikawa hivyo, tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2008 nikawa nimewekwa sasa ni katika daraja hiyo, nikawa askofu wa jimbo la Kigoma.
Mtazamaji na msikilizaji, kumekuwa na maswali kadha wa kadha, watu wakijiuliza kwa nini askofu anapoteuliwa kuwa kardinali kunakuwa na mpangilio tofauti katika majina yake. Mfano, awali tulitamka majina ya Baba Rugambwa, tulikuwa tukitamka tukisema Mhashamu Protase Rugambwa, askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, au Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Kongregasio ya Uinjilishaji Duniani. Na sasa tunatamka Mwadhama Protase Kardinali Rugambwa. Je, ni nini hasa huleta utofauti huo?
Lakini basi nizungumzie tu kifupi kuhusu uaskofu pamoja na kama ofisi, uaskofu kama kazi unayopewa, wadhifa unaopewa katika kanisa. Naona maaskofu labda hilo wangelipenda wanapaswa wajue kwamba pamoja na kwamba hiyo sakramenti ambayo ni ukamilifu wa sakramenti ya upadre katika uaskofu, sasa katika utume, katika kazi Kuna ofisi mbalimbali za askofu. Kwanza kuna askofu kama askofu tu kawaida ambaye anapata hiyo sakramenti, wanao kwenye daraja hilo la uaskofu, lakini maaskofu wako tofauti, pamoja na kwamba wote wanakuwa na daraja hilo la uaskofu. Kuna askofu huyo ambao kwa mfano sisi, kwa mimi nazungumzia mambo ya kawaida sasa, sitaki kuyafanya yao magumu mno, mambo ya kitaalamu, kisheria, itakuja kuwachanganya sana. Chukue tu katika mazingira kwa mfano kama ya kwetu hapa, wamezoea kuona maaskofu wa jimbo. Huyo ni askofu wa jimbo, askofu ambaye amepewa jukumu hilo, ameteuliwa na Baba Mtakatifu na akakabidhiwa eneo fulani la uchungaji akafanye kazi huko, yeye kama kiongozi mkuu na kama mchungaji mkuu wa jimbo, ni askofu wa jimbo. Sasa kuna hao maaskofu wa majimbo ambao ni majimbo tunayokuwa nayo sisi ya kawaida hayo, lakini pamoja na huyo askofu wa jimbo kuna hasa hao maaskofu wakuu. Mwingine anaweza kusema sasa hiyo askofu mkuu, sasa hiyo hata kwenye nani ofisi zetu za kawaida katika jamii, katika serikali, unaona tuchukue mfano walimu sasa, kwa sababu wengi wanafahamu walimu. Kuna mwalimu katika shule ya msingi pale, alafu kuna mwalimu mkuu, unaona ni kama askofu, askofu mkuu, huwezi kuvilinganisha moja kwa moja, lakini mimi nataka kuzungumzia sasa swala hilo la kutofautisha, wajue kwamba kadiri mtu anavyo hilo jina linavyokuja kubadilika au cheo linavyokuja kubadilika, kwa wote kutakuwa kuna hizo wajibu ambazo zinakuja na hilo jina au ofisi hiyo au tuseme cheo hicho unachopewa, alafu pamoja na wajibu hizo kunakuwa na haki zako. Sasa hapo vitatofautiana. Huyu ambaye ni askofu yeye ana wajibu na haki zake wa jimbo. Sasa huyu askofu mkuu, lakini hata hapo nisije nikawachanganya zaidi watu. Kwa askofu mkuu nichukulie askofu mkuu wa kawaida sasa kama kwetu huko ambao wako maaskofu wakuu wanaokuwa kwenye kanda. Kwenye kanda hizo ndio nasema askofu mkuu katika metropolitani hii ya Tabora kwa mfano. Sasa hivi mimi ni askofu mkuu katika metropolitani ya hapa ya, alafu kutakuwa na askofu mkuu vile vile katika metropolitani ya Arusha au ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya ya, pamoja na Songea. Tunazo hizo saba sisi kwetu hapa Tanzania. Sasa hawa ni maaskofu kama askofu wengine, isipokuwa sasa wamempa ofisi zaidi au atakuwa na majukumu zaidi ambayo hayo yanasimamiwa pamoja na kuratibishwa na sheria na kanuni za kanisa. Ya yeye huyu anakuwa na majukumu tofauti. Atakuwa kama unaweza kuzungumza kitu mwenyekiti kwa mfano katika kanda lake, pamoja na kwamba hana uongozi katika maana kwamba yeye anawasimamia na maaskofu wengine, hapana. Yeye tu amekabidhiwa na Baba Mtakatifu kadiri ya sheria za kanisa, kanuni, taratibu. Kuna majukumu fulani ambayo ni wajibu anakuwa amepewa yeye kama askofu mkuu katika kanda hili, na kwa kweli anakuwa na muunganiko wa pekee pamoja na kanisa la Roma. Na ndio maana ukishakuwa askofu mkuu kwa mfano, sasa hiyo ndio tunazungumzia na wajibu inayokubadilisha ile, sio hadhi tu kwa sababu ya hadhi, hapana. Kwa kweli ni wajibu pamoja na hayo majukumu ambayo unakuwa nayo. Ataenda kuomba kwa mfano pale, unaona kuna kitu ambacho anakivaa askofu mkuu huyu wa metropolitan katika kanda. Kwa mfano askofu mkuu alipokuwa hapa, askofu mkuu Ruzoka alikuwa na kitu anakivaa ni pali mwanaita. Hata mimi mwenyewe baada ya kupewa hiyo ofisi ya kuwa askofu mkuu wa metropolitan fulani, unalazimishwa na sheria katika kipindi cha miezi mitatu uombe kwa Baba Mtakatifu kusudi aweze kukupatia hiyo pallium. Na mimi inabidi sasa nije niombe katika kipindi cha miezi mitatu kusudi mwaka kesho watakapoenda kutoa hizo pallium, kwa kawaida wanazitoa tarehe 29 mwezi wa 6, niweze kuingizwa katika orodha hiyo kusudi na mimi nije nipewe hiyo pallium. Kwa sababu mimi ni askofu mkuu ndio tangu mwaka 2012, lakini sikuwa askofu mkuu metropolitan ambaye anaruhusiwa kuvaa hiyo. Sasa mimi nilikuwa sivaa hiyo. Uaskofu wangu mkuu sasa ndo kitu kingine kinachokuja hapo tunapozungumza askofu. Pamoja na kwamba nitaka niongelee vile vile huo askofu, kuna huo askofu wa jimbo, alafu kuna askofu sasa huyo mkuu kama nilivyosema, na ni mkuu, lakini sasa katika hali yetu hii ni askofu mkuu wa kuja kuvaa hiyo pallium kwa sababu yeye ni metropolitan ambaye anakuwa amewekwa hapo kadiri ya kanuni na sheria za kanisa kuyasimamia mambo fulani fulani, akielekezwa na hizo kanuni na sheria ya kanisa. Basi kumbe unaomba hiyo pallium, unapewa, unavaa, basi ndio inakuwa ni alama ambayo inakuonesha wewe kama ni askofu mkuu katika hiyo metropolitan au katika hiyo kanda yako unapokuwa. Sasa mbali na hao wawili ambao tunao sisi kwetu kama nilivyosema, kuna hata maaskofu wasaidizi. Maaskofu wasaidizi.
Katika majimbo yetu, kwa mfano, yuko askofu msaidizi kule Arusha, wako askofu wasaidizi pale Dar es Salaam, alikuwepo na bado yupo askofu msaidizi Bukoba. Hawa ni maaskofu wasaidizi. Sasa mbali na hawa wasaidizi tena kuna huyu askofu mwingine ambaye ni askofu askofu, au unaweza kuwa askofu tu katika jimbo la kawaida mwandamizi, au askofu mkuu kama nilivyokuwa mimi hapa sasa mwandamizi. Basi kumbe na hilo na hicho ni cheo na ni ofisi, kwa hiyo ni wajibu ambao unapewa. Alafu kadiri ya hiyo ofisi inavyokuja na jina inavyokuja ambacho ni cheo, basi na shughuli hizo kama nilivyosema, wajibu pamoja na haki unakuwa nazo kuendana na cheo na ofisi hiyo unayokuwa umepewa. Sasa inapokuja kwenye hilo jingine ambalo unajiuliza sasa, ulikuwa na hayo, ulikuwa mwanzoni ulikuwa askofu katika ni mwashamu askofu katika jimbo la Kigoma, baadaye ukaja kwa bado ni mwashamu askofu mkuu basi nikiwa kule Roma, ndio katika ofisi za Roma. Sasa imebadilika, nasema na kwa mwadhama, kwa sababu ni adhama hiyo, ni ofisi nyingine, ni heshima hiyo unayokupatia nayo, na yenyewe itaendana vile vile na majukumu yako, inakutofautisha. Nilikuwa askofu ndio, nilikuwa askofu mkuu ndio, sasa nimekuwa kardinali. Ninapokuwa kardinali wakanipa hiyo wadhifa huo, au tuseme hiyo ofisi ambayo inaendana na jina, inaendana na wanasema hizo hicho cheo ambacho chenyewe kitakutofautisha, kama nilivyosema kitakutofautisha, lakini bado kitaonesha vile vile kwamba wewe utakuwa na majukumu mengine ambayo ni zaidi ya yale ambayo ulikuwa unayafanya, ambayo unaweza kuyafanya kama askofu na kama askofu mkuu, kwa sababu unabaki kuwa askofu tu. Kwa kweli mimi hapa Baba Mtakatifu aliponiteua nije hapa, cha kwanza kabisa ambacho napaswa kufahamu kwamba mimi nabaki nikiwa ni askofu, na hiyo ndio ofisi yangu ya kwanza hapa ya uaskofu mkuu metropolita wa jimbo kuu la Tabora. Sasa hii ya ukardinali inakuja bado uliona, nilikuja kama askofu bado inakuja kunipatia tena nyingine. Hiyo na kuongezea kwa hiyo, kisha kuongezea hiyo adhama au cheo hicho kingine, ofisi hiyo nyingine, ni kwamba na majukumu ndivyo yanavyozidi kuongezeka na haki zako, na kuwa na haki vile vile wewe katika ofisi hiyo ambayo amekukabidhi huyo Baba Mtakatifu. Kumbe saa hizi nitakuwa na vitu vingine ambavyo nisingeweza kuvifanya hata kama ningelikuwa askofu mkuu sasa wa jimbo kuu la Tabora. Kwa mfano hiyo ya kusema kwamba kwa mshauri, hiyo ni kazi moja wapo. Kwa mshauri wa Baba Mtakatifu nisingeweza kuifanya, ningelifanya labda kwa namna fulani na sio kama kardinali. Sasa kama kardinali nitaifanya nikiwa na haki kabisa za kufanya kitu hicho, lakini ni wajibu vile vile nakuwa nazo hizo. Jana nilikuwa naongea swala la kumchagua ikitokea wakati wowote ule kumchagua Baba Mtakatifu. Sasa hivi ni haki ambayo nakuwa nayo kama kardinali ambayo inatokana na hiyo ofisi mpya au tuseme wadhifa huo mpya au majukumu hayo mapya ambayo yanaendana na hiyo ofisi au majukumu hayo niliyopewa, tuseme, ambayo wengine watafikiri labda ni adhama ya namna fulani, heshima na fulani. Sio heshima tu, kwa kweli ni heshima ambayo itaendana sasa na wajibu zinazokuwa kwenye ofisi hiyo, alafu na haki ambazo zinakumbe. Haki ambayo mojawapo na kuwa nayo ni hiyo kwamba mimi na haki kabisa kabla ya kutimiza miaka 80, kama Mungu akinilinda akaniweka mpaka hapo kwa muda wote huu mpaka miaka 80, na kuwa na haki ya kuweza kuingia katika chumba hicho ambako ataenda kumchagua Baba Mtakatifu kama kuna sababu yoyote ile ambayo itawaitisha hao makardinali waende kufanya hivyo. Hiyo ni haki unayokuwa nayo. Kwa hiyo unaona ni mambo yanakuja, ofisi zinakuja, wajibu zinakuja, nyadhifa hizo zinakuja. Kwa kweli kardinali ya muadhama ni wadhifa tu, ni wadhifa huo ambao, lakini basi unakuwa na majukumu hayo pamoja na haki hizo ambazo inabidi uzipate. Sio kwa kifupi, nategemea kwamba hao wanaotusikiliza ambao wamekuwa wakitufuata katika maongezi yetu wanaweza wakawa wamepata kitu fulani, lakini bado siku hizi ni rahisi kabisa vitu hivi kutaka kuvipata. Zamani vingine ilikuwa ni ngumu kupata, kujua kitu fulani ambacho kinasemwa au kipo ya. Lakini siku hizi hata kwa mitandao hii, mimi ningelishauri kabisa watu wasisite kwenda kuingia, kwa mfano wenye kuwa na hizo simu janja hizo, ukiingia tu kama yuko amejiunganisha, tusiende tu kuzitumia kuongea ongea au kutuma message, hata kujifunza vitu vingine ambavyo vimo. Wewe ukienda ukaandika pale, kama unaingia kwenye Google sijui au kwenye nani, kwenye sehemu yoyote ile ambayo inaweza kukupatia taarifa fulani, andika mimi kardinali, basi Nataka kujua kuhusu kardinali. Siku hizi bahati nzuri nimefanya hata na tafsiri za Kiswahili na lugha zote. Watakwambia kardinali ni nani, ofisi yake ikoje, au askofu mkuu ni nani. Lakini wewe mwangalifu vile vile. Usiyategemea, kwa sababu kuna wengine wanaandika ambavyo si kweli. Sasa ili upate uhakika afadhali, lakini unaweza ukatafuta hata padri fulani au labda kitabu fulani ambacho ni cha kanisa kinaeleweka kabisa, kinaelezea vitu hivyo, utavipata vyote. Hakuna kufichana hapo, hakuna siri yoyote hapo kati ya hizi ofisi zetu. Kwanza inabidi watu wazifahamu kusudi muweze kushirikiana pamoja, hata mnapokuwa na kufahamiana na kufahamu majukumu yenu, kufahamu hata mipaka yenu, kusudi ukataka kufanya kitu kingine zaidi ya ambacho ilipaswa kufanya. Hii inaweza kutokea hata kwa kiongozi mwenyewe, anajikuta anafanya kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho angeweza kufanya. Kwa hiyo sote tushauriane, tuambie na watu wengine wakitaka kujua vitu hivyo, unaweza bado ukavipata vimeandikwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye vitabu au kwenye mitandao hii. Lakini uingie kwenye mtandao ambao kwa mfano ni wa kanisa. Iko mitandao ni wa kanisa kabisa. Ukienda pale unatazama Vatican kwa mfano, hapo kuna nani, sisi tuna eneo letu hilo, jukwaa letu hilo, kuna ofisi zake zote hizo. Sasa ukitaka kujua kitu fulani kuhusiana na hicho ambacho unakitafuta, enda pale, ndio watakueleza kila kitu utakipata. Kwa vijana walio mashuleni huko, iwe katika secondary school ambao wana uwezo wa kuingia kabisa kabisa humo na kutizama, kwenye high school au university, kwenye vyuo vikuu, wanaingia hapo wanavipata vyote hivi. Kumbe itatusaidia zaidi tuwawajibisha hata watu waweze kuwa na visomo, wasitegemee tu kusikiliza mtu mmoja ndiye anasema. Hata wao wenyewe wanaweza wakawa na uwezo huo wa kutafuta taarifa hizo, na baadaye waje wawasaidie hata wengine wanapokutana nao wakiwa wanaongea, basi na namwambia mimi nilipata wapi, nilipata hapo. Ukitaka kupata zaidi wewe mwenyewe binafsi, basi unaenda pale unajisomea na unavipata. Kwa kifupi niseme hayo, na nikiwatakia tena kazi njema na utume mwema. Asanteni sana.